Naga ukweli, lakini sijawahi kununiana kabisa, hatuwezi. Akinipigia simu, wewe mbwa, wewe umenuna, mimi nacheka. Mambo yameenda. Kwa hiyo huyu yani hamna mtu ambaye anatakiwa kuruhusiwa kujua.
Na bila sisi wenyewe kuelewa.
Huo ugomvi haingili mtu.
No?
Hata wewe umekaa pembeni hapa hutojua kama hapa tunagombana. Wanagombana hapo lakini hujui.
Okay.
Kutoka hapo tuko kama kawaida. Kwa hiyo huyu ni zaidi ya rafiki, ni ndugu.
Ulianza lini?
Miaka mingi, miaka hii 15, 19 miaka inafika.
Sisi ndo kwanza tunashangaa, tunawaona mko karibu sasa hivi.
Hamna bwana wewe, wewe utakuwa hujazaliwa labda.
Yaani mimi wa juzi juzi.
Labda utakuwa ulikuwa hujazaliwa. Si urafiki wa miaka mingi sana, siku nyingi mno. Sema sometimes tunakuwa kila mtu busy na mambo yake, mimi niko busy hivi na yeye yuko busy hivi, kwa hiyo tunajikuta tunakaa tusiwasiliane lakini bado tuko marafiki.
Sawa sawa. Katika mtu wa kwanza ambaye alivujisha ndoa yako ni yeye. Unalijua hilo?
Haijavuja ndio ishatoka hiyo.
Yeye ndo aliwaonyesha watu kwamba ndugu yangu kaolewa, japokuwa hajachora hina wala piko, ila kaolewa. Ila ni mbea huyu naye.
Wewe unajua kama mwandishi habari?
Anajua.
Huyu ni mwandishi wa habari na mambo ya habari anayajua. Kwa hiyo sisi tulisema tuwe wenyewe ndugu, tusialike waandishi wa habari, kumbe kuna mwandishi wa habari ndugu yetu pia.
Wa ndani.
Kwa hiyo sasa hapo ndo balaa alipolihamia.
Akatoa vitu vyote.
Mambo yakawaza la tulipanga tufanye kwanza kwa siri, baadaye ndo tutafanya public, tutaita watu, tutafanya sherehe. Basi ndio ikavuja, kila mtu na nyota yake.
Sawa sawa. Lakini Dasiwa, moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kusikika mitandaoni ni kuhusiana wewe kuwa na mke mwenzio. Hii imeendelea kuzungumzwa.
Ndugu yangu na mwenyewe.
Nakumbuka wewe ulisema hauna mke mwenzio. Nakumbuka ulikataa na hata mumeo ulimuuliza akakataa.
Ndio.
Lakini mambo yamekuwa mengi, wengine wanasema mpaka kanzu ambayo mumeo alivaa ndio kanzu ambayo alienda kuolea mkewe wa kwanza.
Ile kazi mwenzangu imetoka Dubai ile ya mimi.
Wewe sasa.
Pendeza yule nenda Dubai. Si unaona picha yake kutoka Dubai huko. Maana Dubai toka lazima pale malemba yao ya kupiga picha.
Aliyekuwaga wifi yako.
Alivaa lemba lake la picha lile kwenye ule nani ule mdudu wa juu Dubai alikuwa. Angalia posti zake.
Na ndio
Kwa hiyo alivyokuwa kule Dubai ndo kaja na ile kanzu, mume wangu kampigia simu, maana nilimkutanisha naye kwenye simu, bwana huyu rafiki yangu. Kwa hiyo akampigia simu kamwagiza. Ile imetoka Dubai. Huyo mtu anasema ile ile, aangalie mara mbili mbili, atazame vizuri. Inawezekana zimefanana, lakini sio ile.
So ile kwamba ile kanzu ni mpya.
Sio ile. Ile mpya imetoka Dubai, yeye ndo katoka kwenye karatasi ndo kavaa bismillah.
Bismillah ikavaa kwa ajili
Ndo kavaa yeye kwa ajili ya kuja kupiga goti pale, akashapiga goti kwa wazazi wangu. Kupiga goti na kuna raha yake.
kuna raha yake. Ah, bwana ndio ina raha yake bwana. Na ukiolewa unazidi kunawiri.
Na nawili mume wangu ananipa furaha, ana mamilioni ya hela lakini napata furaha na amani.
Nakuona.
Basi natafuta furaha tu mimi. Tunatafuta ni furaha tu na amani basi.
Na Doto ulimuona?
Sijawahi kumuona Doto.
Kapostiwa na Maimartha.
Bwana wewe, mimi simjui Doto. Kwa hiyo hata nikimuona pale naona kama kawaida tu.
Kapostiwa na tumeambiwa kwamba yule ndo mke mwenzio, na ukiacha tu mke mwenzio anajifungia ndani analia kila siku baada ya kusikia mume kaoa mke wa pili bila taarifa yake.
Manzari mume wangu hajaniambia simjui. Ila akinitamkia kama mkoa wawili, labda pengine aliogopa kuniambia. Akiniambia mkoa wawili basi yeye nitafanyaje?
Huwezi kukataa. Ah, mathna imewekwa.
Ishatokea, kwani mimi ndo kwa kwanza?
Mathna imewekwa.
Ai, mimi sio wa kwanza, wapo watu toka miaka hiyo.
Na ubaya sio ndoa yako ya kwanza, ni ya pili.
Babu mimi mwenyewe mtu mzima najua maisha nafanyaje.
Sasa na kuaminia.
Hala.
Uko tayari kwa hiyo kuambiwa kwamba ukiambiwa yule ni mke mwenzio hakutakuwa na shida yoyote?
Nitamwangalia mtu mwenyewe kwanza ikoje. Umenielewa? Kama iko sawa hana tatizo sawa.
Sawa.
Ila mimi swala ukiweza silipendagi. Kwa hiyo itabidi nipate muda kidogo nifikirie, mwenzangu siliwezi.
Sasa kama ndio umeshaambiwa mko wawili inakuwaje?
Sipendi, nitafanyaje sasa? Ndio hivyo hivyo ngumu kumeza. Yaani hapo patakapokuwa ndo nitajua maamuzi yatakayokuwa hapo.
Hapo hapo.
Hapo patakapokuwa siku nitategemea nimeamka vipi. Ndio nitajua maamuzi ya kufanya.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi hajaniambia hilo swala.
sawa sawa. Si tuseme
Ramadhani, kwenye mwezi wa Ramadhani huu bwana. Swala la mke mwenza hulijui kabisa.
Silijui kweli.
ni dhambi kwa Mungu kukataa na unafunga.
Mimi nakwambia kweli silijui. Yaani nikija nafunga kweli, silijui. Nikilijua mbona mimi nasema wewe unajua mimi nafuta kitu. Wewe mwenyewe alielewa. Silijui, nimelisikia hivyo kwenye mitandao ndio nafuta kulichunguza sasa.
Ah, kwa nao umesikia tetesi hivi hivi mitandaoni.
Kwa hiyo na mimi niko kwenye kulichunguza, nikipata ukweli ndugu zangu nitalizungumza.
Na okay? Sawa, si tuseme asante sana.
Nashukuru.
Tuhamie hapa kwa dada yetu.
Hivyo.
RIYAMA. Dada yetu kipenzi kabisa.
Isha kweli.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Pongezi kwanza kwa dada yetu, umependeza leo.
Kawaida yangu
Na ukienda sehemu lazima shemeji awepo pembeni.
inakukera.
Mashallah, hiyo ni kitu kizuri ambacho sisi wengi ambao hatujaingia kwenye ndoa tunakitamani kiwepo.
Basi elimu mjifunze.
Tujifunze dada.
Maana si jambo baya.
Sawa sawa. Neno moja kwanza kwa hiki ambacho amekifanya siku hii ya leo, nini hasa unamwambia?
Nachoweza kumwambia Dasakina, Mwenyezi Mungu ambariki.
Naam.
Amefanya kitu kizuri na kitu kikubwa sana, kwa sababu binadamu tumekuwa tunajisahau sana. Anapoondoka mmoja wetu tunaona kama tumefukia nyama au mzoga, lakini sio kweli.
Ameondoka kimwili, lakini kiroho bado anakuwa na sisi. Tukisema na sisi tayari ni ndugu, rafiki, jamaa, na tuliahidiana mengi, tunaambiana nakupenda ndugu yangu, nakupenda jirani yangu, mwanangu, mamangu, lakini anapokufa umesahau kila kitu. Tukumbuke tunaposahau wenzetu waliotangulia, basi na sisi tunajijengea misingi na nafasi kubwa sana ya kuja kusahaulika kwa muda mfupi sana, kipindi ambacho tutaondoka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo amefanya kitu kizuri na kitu kikubwa sana. Leo ndugu zetu huko wamefurahi, ndugu zetu huko wamefarijika, wameona kumbe tuna ndugu zetu tumewaacha, na ndugu zetu wanatukumbuka kwa dua, ndugu zetu wanatukumbuka kwa maombi, na pia la kulisha watoto wetu wasiojiweza. Watoto wetu hawa ni wa kwetu. Mimi pamoja na ndugu yangu ambaye unanisikiliza na kuniangalia, hawa watoto ni wa kwetu, iwe kituo chochote, popote, nyumbani, mtaani, jirani, mkoani, tunaposikia wanahitaji, basi kwa kile kidogo chetu tujitoe, kwa sababu hata wao hawakupenda kuwa sehemu ambayo hawapo wazazi wao. Walitamani leo hii wangekuwa na wazazi wao, lakini ni mipango ya Mungu. Ni mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu, na kila mwanadamu Mwenyezi Mungu amemuumba katika ukuaji wake.
Ni kweli.
Kama amekujalia wewe uje kulelewa na wazazi wako wawili, basi utalelewa na wazazi wako wawili. Kama amekujalia uje kulelewa na wazazi wa wengine, pia utalelewa, kwa sababu mlezi ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Naam. Sawa. Dada, pengine labda unatamani kufanya kama hiki alichokifanya Dasakina?
Mimi huwa nafanya kwa namna ya tofauti ya kusaidia watu kupitia ukurasa wangu wa Instagram.
Naam.
Na posti wahitaji, wawe wenye uhitaji wa aina yoyote, wawe mayatima wetu, wawe wagonjwa, wawe hata wenye shida ile ya kupitiliza ambayo mtu sasa anafikia hadi ya kukata tamaa kuona yani siwezi kuishi kwa sababu yani mazingira anayoishi ni hatarishi sana. Yuko ndani lakini kama yuko nje. Huwa nawaposti sana na alhamdulillah wanasaidiwa marafiki zangu, mashabiki zangu Instagram. Mungu awabariki sana, nawapenda sana, hawajawahi kuniacha katika hili. Kwa hiyo nafanya, lakini hili pia naamini Mwenyezi Mungu akinipa afya, uzima na salama, siku moja nitakuja kulifanya, kwa sababu mimi naishi katika haya maisha. Yaani mimi naishi nipo kama sipo. Yaani naishi kama nakufa kesho au nakufa baadaye. Kwa hiyo kujali, kuzingatia wasiojiweza na kukumbuka ndugu zetu waliotangulia ni wajibu wetu, jukumu letu. Tunajijengea misingi yetu ya baadaye. Asanteni sana na hongereni kwa kunivamia na kuniotea. Nawapenda sana. Nawapenda sana.
Tuseme asante sana. Tuongee na shemeji kidogo, shemeji kidogo tuongee naye.
Shukrani sana.
Japo amejificha kwa nyuma shemeji, salamu alaikum. Kidogo tu ni msanii huyo alikuwa akiimba. Shemeji, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Pongezi sana kwa kufuatana na mkeo. Mimi napenda kweli hichi mnachokifanya. Sio kila mwanaume anakubali kutembea na mkewe popote pale, lakini kwako imekuwa tofauti.
Asante,
Mara nyingi na kuona uko karibu na mkeo, unamfuata hata kazini, unarudi naye nyumbani. Hii ni kitu kikubwa sana. Pongezi sana kwako.
asante, asante sana.
Neno moja kwa Dasakina kwenye hiki ambacho amekifanya siku hii ya leo, nini hasa tunamwambia?
Kwanza ni pongezi, na pili, hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa kufanya, na anaendeleza huo utaratibu, kwa sababu ukizingatia, kwa mfano kilichofanyika leo, tumewarehemu watu ambao walitangulia kwenye upande wa taarabu na wengine ambao walishiriki katika industry kuitengeneza. Ni kitu ambacho mara nyingi hata watu tukifanya tunafanya kukumbuka ndugu zetu tu wale wa karibu, lakini hii imekuwa ni faraja zaidi, kwa sababu kuna mwingine huwezi jua ametajwa lini. Mimi dada yangu alikuwa anaitwa Nasma Hamis kidogo, nimemsikia ametajwa hapo, kwa hiyo nimejisikia faraja kubwa sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nampongeza sana,
Sawa sawa. Situseme asante sana.
asante zaidi, mbarikiwe sana.
Asante.